Taarifa hii ambapo wanahabari wa shirika la Standard waliopigwa kalamu wameandamana kushinikiza kituo hicho kiwalipe malimbikizi ya mishahara yao ya miezi kadhaa, huku wakibeba mabango na kupiga firimbi nje ya makao makuu ya kituo hicho eneo la Mombasa Road hapa jijini Nairobi. Wanahabari hao wanasukuma Standard itimize ahadi za kuwalipa pamoja na kuwasilisha makato mbalimbali kwa mashirika husika yakiwemo makato ya vyama vya ushirika au kipenda SACCO.
Standard must pay.
Katika maandamano ya kulilia haki zao, waliokuwa wafanyakazi wa shirika la habari la Standard walikita kambi nje ya makao makuu ya kituo hicho, eneo la Mombasa Road jijini Nairobi. Yamkini ili kilio chao kisikike hadi ngazi za juu, mfanyakazi huyu aliyepigwa kalamu alipanda uzio wa ukuta akipiga firimbi. Anataka shirika hilo lisikie malalamishi yao ya kulipwa malimbikizi ya mishahara, kuwasilishwa kwa makato ya bima na vyama vya ushirika, makato ya hazina ya kustaafu NSSF na ahadi hewa za kutimiziwa haki zao. Mnamo Julai tarehe 31 mwaka huu, bodi ya shirika la Standard ilitoa notisi ya kufuta angalau wafanyakazi 300 ikisema ni kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi. Kucheleweshwa kwa malipo ya marupurupu yao kama ilivyoandikwa kwenye notisi hiyo kumechochea maandamano haya ya wanahabari.
They are liars, they are unfaithful, they do not honor their own documents that they made.
Afisa mkuu wa Standard Marion Mwangi ameshikilia kuwa kampuni inajizatiti kuwalipa marupurupu yao.
They have not remitted money for statutory deductions like NHIF for 2 years.
Chama cha wanahabari KUJ kiliongoza maandamano haya kikitaka Standard iwalipe ipasavyo wafanyakazi wanaohudumu sasa pamoja na walioachishwa kazi miezi kadhaa iliyopita.
They must pay, period.
Laban Shaban, NTV.
We need that money today.